Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wanaharakati, ndugu zangu Waislamu popote mlipo duniani, niko katika ardhi hii ya kijiji hichi cha province ya Bubanza, maarufu sana wanapaita ni Chiha. Leo tarehe 28 za mwezi huu wa 7 mwaka 2025 nimeisimamisha na kuileta sadaka ya ndugu zangu wa kina mama wanaopatikana Australia. Alhamdulillah, sawa na amana yenu ambayo mliweza kumpatia na kumkabidhi mwanaharakati mwenzangu Al-Ustaz Sheikh Juma Bobo. Niliweza leo kuifikisha hapa maeneo haya katika kibanda swara hichi. Wallahi wa billahi wa tallahi, tizama maeneo namna gisi msikiti umejengwa kwa miti tu. Walikuwa wanasalia maeneo kama haya unavyoyaona, ila ndugu zangu hawa walikuja kuuleta Uislamu kwa nguvu zilizokuwa kubwa sana, licha ya makanisa namna gisi yalivyo, lakini hapa wakasema hii itakuwa ni nyumba ya Mungu ambayo jina lake Allah tabaraka huwa taala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo tano za Uislamu zitaendelea hapa na sala tano katika Uislamu yatakuwa ni hapa. Nimeyaleta mabati ambayo yataezekwa huko juu. Kina mama Australia, maana yenu imefika na Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini tuliweza pia kununua moja kwa moja na shitingi hizo ambao ni hema zitazunguka huko. Yote ni nguvu ya sadaka zenu, nguvu zote pamoja na busati angalau ya kuinamia na kuweza kumsujudia Allah, bado na yenyewe itakuwa imewekwa humu kupitia nguvu ya sadaka yenu kina mama wa Australia. Ndugu zangu ambao mnaobakia na nyinyi, hebu tazameni na tujifunze kutazama wenzetu. Maeneo haya msikiti lazima ujengwe. Wallahi, Mungu amekupa utajiri, Mungu amekupa mali, Mungu amekupa uwezo. Bujumbura umeyajenga, leta na we jina lako hapa katika kijiji hichi cha Chiha. Ni mbali kweli kweli, lakini kwa mchoko wote ambao tuliweza kuupita, lakini uoga wetu ni kuja kuifikisha tu amana yako. Namba yangu ni hiyo hapo ya Limikashi, unaweza ukanisemesha ukaichangia sadaka yako kupitia namba hiyo ya Limikashi, mimi nitakuletea amana yako hapa. Lakini unaweza ukatumia kupitia kodi ya Limikashi, nitakuletea amana yako hapa, ambao tayari rasmi ujenzi unaenda kuanza kwa kupitia nguvu ya viongozi. Tayari rasmi nguvu za kwako zitawawezesha ndugu zako wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Jua mvua ilikuwa ikinyesha, lakini mabati haya yatakuwa ni stara kwao. Na we anzisha msingi, anzisha msingi. Beni ndugu yangu, kuwa na wivu, tazama wenzako kile walichoweza kukifanya, wakushindi utajiri. Wallahi, kutoa ni moyo, hawakushindi utajiri. Ni milioni 1 tu ya kwako. Hamza, nami nifikishie beni zangu za majiwe, ni laki zako tu 5. Hamza, nifikishie. Ni mfuko mmoja tu wa simenti. Hamza, nifikishie. Lakini nina imani una uwezo wa kusema wewe ulisimamia huyu msikiti yote, una uwezo. Mungu akakuwezesha milioni zako 10, 5, 7, chochote ulichokuwa nacho ukaujenga huyu msikiti kwa niaba ya jina lako na ndugu zako ambao waliotangulia kaburini, watoleeni sadakatun jaria. Hapa ni Chiha, ardhi inalia. Hapa ni Chiha, watu wanahitaji kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama vijana wenzangu namna wamenisaidia hema hizo, tunapambana ili mradi jina la Mungu lipande. Namuomba Allah tabaraka wa Taala, Allah, kwa siku ya leo sisi tuko hapa, hatuna kikubwa Mungu cha kusema isipokuwa sauti zetu ziende katika watu ambao wanaupenda Uislamu. Video clip hii iende katika watu ambao wana mapenzi na Uislamu ili tuweze kulikamilisha zoezi hili. Mungu atubarikie.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.